Sana TV.
Jamani, nawasalimieni kwa maamkizi ambayo ni maamkizi kutoka kwa Mungu wetu aliyetuumba wote sie, ambayo ni amani ya Mungu iwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza niseme nina furaha kubwa sana Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Kusema kweli nina furaha, na nadhani hata nyinyi ndugu zangu wa Masai mkiniangalia mnaona huyu bwana ana furaha. Kufika hapa leo, Mungu akajalia katika umri wangu kwamba kuna siku kanijalia nimewafuata ndugu zangu wa Masai kwao kule waliko, kwamba Mungu kapanga hilo, mimi nafurahi sana. Mimi niliyokuja ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, na dini ya Uislamu kwa elimu yangu mimi ndio dini yenu nyinyi. Nikamwambia kwa hiyo nimeona kwamba nije niwaambie dini yenu hii, japo ndio hivyo siku zote hakuna mtu aliyekuja kuwakumbusheni hivyo, lakini nije niwakumbushe kwamba hii ndio dini yenu, na ushahidi upo, ushahidi mkubwa tupo kwamba dini hii ndio dini yenu. Sasa niwaambie hilo, alafu niombe radhi, mtusamehe kwa kuchelewa kuja kuwaona, kuwakumbusheni dini yenu kwamba dini yenu ni hii ya Uislamu. Kwa hiyo kuja kwangu hapa, nimekuja hapa baada ya Bwana Sadiki kusema kule tulipokuwa tuko Kisaki kule, akakubali kwamba yeye amekuwa Muislamu, ameupenda Uislamu. Akasema bwana, ambao maneno ameyasema hapa, sisi tunashangaa watu wengine ndio wanaleta dini kwetu, lakini Waislamu hamjaja. Mimi nikampa ahadi, nikamwambia mimi nitakuja kwenu, nitakuja kwenu, na nikija kwenu nitafikisheni ujumbe, na mkinipokea nikapata na eneo, nitajenga nyumba ya ibada, nitawaleteeni mwalimu, na kwa kadiri ya uwezo manufaa ambayo mnayohitaji, kwa mfano kisima, kwa mfano shule ya kuwafundisheni, tutaweka hapo ili tuwarudisheni dini yenu ambayo ndiyo iliyowalea na muabudu kwa uzuri, kwa kufata misingi ambayo haipingani na mila zenu. Mila
Nashukuru sana shehe wetu Hassan Chizenga, ambayo ndio yeye mtu pekee katika niweze kusema katika nchi hii ya Tanzania, kwa maana mikoa mingi tumetembelea, japo huwa mimi huwa nasafiri, lakini sijawahi kuona mtu wenye namna hii wa kuweza kutumia muda wake na kusafiri kuja huku kwetu, ambao kuna jamii ambao wamesahaulika katika taifa hili. Lakini huwa nafurahi sana na wao ukituletea, na kama hivi ujio wako ulivyokuja na mimi nilivyokuwa nimekutana na wewe, nimeona ni moja neema kubwa kwenye maisha yangu. Na nashukuru kwa ahadi yako, uliniambia utakuja kijijini kwangu, ambao ndio hii ardhi ya kijiji changu. Leo umefika kwa uwezo wa Allah, umeweza kufika salama.
sogeza mdomoni, sogeza tena.
Naitwa Yakobo Ndemo.
Yakobo Ndemo.
Ndio, ni mkazi wa kijiji cha kitongoji cha Masaki.
Ndio. Ndio.
Lakini mimi nipo kwa shehe kaka yetu umetuchelewesha sana. Kwa sababu leo mimi ndio nagundua kwamba sisi na Waislamu kumbe ndugu. Lakini wewe ndio umetuchelewesha sana.
Ni kweli, ndio maana
Kwa hiyo kwa vile leo umekuja, itabidi tuamshe twende kwa haraka tuamke, kwa sababu umetuchelewesha sana.
nakiri kosa.
Ndio mzee.
Nakiri kosa na naomba msamaha.
Lakini hiki kitongoji hiki kwa kweli ile moyo wa kusema kwamba sijui wapi na wapi, mimi kuanzia hapa kwanza ningekabidhiwa hata na hiyo nguo. Mimi niko tayari. Ndio.
Likubali katika moyo wako, alafu ulitamke kwa ulimi wako.
Uko tayari? Haya, lete mkono. Sema, nitakutamkisha baadhi ya maneno ya Kiarabu lakini yasikuchanganye, nitakupa tafsiri yake.
Bilahi
Minashaitani
minashaitani rajim.
rajim. Bismillahi arrahmani arrahim.
Bismillahi arrahmani arrahim.
Nakiri kwa moyo wangu na natamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo wangu na natamka kwa ulimi wangu kuwa
kuwa hakuna Mungu mwenye haki ya kuabudiwa
hakuna Mungu mwenye haki ya kuabudiwa ila Mungu mmoja, yeye peke yake.
ila Mungu mmoja, yeye peke yake, Allah.
Allah.
Hakuzaa, hakuzaliwa, wala hafanani na yoyote, Yeye ndio aliumba dunia yote hii na ndio mwenye haki ya kuabudiwa.
Hakuzaa, hakuzaliwa, wala hafanani na yoyote. Yeye ndiye aliumba dunia yote na ndiye mwenye haki ya kuabudiwa.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi wangu kuwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na natamka kwa ulimi wangu huwa Muhammad ni mtume wa Mungu.
Sasa hayo ndio maneno hayo niliyokutamkisha kwa Kiswahili.
Ndio.
Sasa unatamka kwa Kiarabu. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha
alla ilaha illa Allah.
illallah
Sasa wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadan
anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Umeshaamini, umeshakuwa Muislamu tayari, Muislamu kamili kabisa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.